Kuna mtu amepewa sijui ekari 1000 hapa, eti mwekezaji amepewa ekari 1000, alafu anakuja kunanisha kule bungeni wapate mamilioni. Watu wa Vikumburu wako maskini. Kuna watu hapo nasikia mtu amepewa ekari kwa kujenga darasa moja eti na kuchimba kisima. Kichimba kisima na ekari moja na darasa moja mnampa ekari 700. Katika hili naambia uchunguzi kwanza ufanyike, na ikiwezekana ardhi hizo zirudi kijijini. Hatuwezi kuishi katika hali ya utapeli tapeli. Haiwezekani mtu anapewa ekari 700. Kwa watu wanasema kama shida ya maji, mbona hii shida ya maji haijatatuka hapa? Kama kweli mradi wa maji ungekuwa unasaidia Vikumburu. Mtu anakuja kuzokoa kisima hapa kidogodogo, anajenga na kidarasa ekari 700. Hizi ekari 700 kwa sheria gani ya ardhi mtu mmoja apate ekari 700? Tena nasikia wakati mwingine imekuja kwa giriba, wamejiunga, amechukua watu karibuni 15. Kwa kila mtu juu kupewa ekari ngapi ngapi, kufuata hizo ekari 700. Alafu kumbe ni ekari ya mtu mmoja, anakuja kunandisha bungeni. Hili tunamuomba mkuu wetu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama kwanza ije hapa, kamati ya ulinzi na usalama ije kuhakiki kuona kama kuna utapeli umefanyika hapa katika upande wa ardhi. Mimi ni mbunge wenu, katika mambo kama hayo siriziki kabisa. Asitumie mtu nafasi yake eneo yote kuja kufanya giriba. Vijana wenzangu wale pale pale, nani ana ekari 10 pale? Hakuna. Leo hii mtu kwa Dar es Salaam afu ekari hizi za malizi za mababu zetu, mtu anakuja kunadisha bungeni pale, anawauzia watu kwa mita square. Ekari moja zaidi ya milioni 10 hapa. Inauzwa hapa Vikumburu ekari moja zaidi ya milioni 10 huko nje ya Kisarawe. Katika hili mimi naamini kuna utapeli, na ikiwezekana ije kufanyika tathmini maalum kuona watu gani walijihusisha na masuala ya rushwa. Naomba niwaambie, mimi naitwaga Kanogahano. Ekari 700. Hawa levi zangu hata ekari 2 3 hawana. Ekari moja leo kunauzwa milioni 10 Dodoma, mtu ananadisha ekari moja milioni 10. Eti kwa sababu wame katika muktasari tumekaa na tumekubaliana. Haiwezekani. Sheria ya ardhi nchi hii inasemaje? Nani anaweza kulimiliki? Mwisho una nini? Kijiji kina uwezo gani? Kijiji mwishoni ekari 50. Leo hii weje mtu mmoja pata tena kwa kuchukua majina kuunganisha, alafu baadaye kumbe ni hata mtu mmoja. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba DC na kamati yake ya ulinzi na usalama ikiwa na nani na mtu meneja wa TAKUKURU, mkurugenzi wa TAKUKURU, afisa TAKUKURU na watu wote tuje kufanya uhakiki hapa. Kitu gani kimetokea? Kama kuna utapeli ulibainika dhahiri, ardhi hii irudi kwa wananchi, wananchi waweze kuweka utaratibu vizuri. Na hili naamini chini ya mwenyekiti wetu shupavu hapa hakuna kitachoharibika.